Hapo kwenye huyo kuwa na hizo sehemu mbili, maumbile mawili, hilo ulifanya naye.
Yeah. Yeah. Shiriki nayo tena.
Maumbile yake ya kiume hayakuwa yanafanya kazi.
Kwa amelegea tu kama ile. Kwa hiyo design imekunjia pembeni mimi nikaweka.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa kumbe ndivyo alivyo.
Niko hivyo. Sasa na kitu ambacho sijawahi kukutana nacho ya.
Lakini hicho sio tu yeye peke yake. Kuna watu wana maumbile ya hivyo.
Kwangu mimi
Kuna wanawake wana maumbile ya hivyo na kuna wanaume wana sehemu hizo mbili, ya kike na kiume.
ndio.
Sema moja kisayansi,
Yeah.
biology sana.
Yeah.
Wako watu wa hivyo, kuna wanaume wanazaliwa hivyo, ana hizo sehemu mbili, lakini unakuta mpaka anaitwa mwanaume manake sehemu ya kiume ndio inafanya kazi.
Yes.
Umeelewa? Lakini kuna wengine wana maumbile ya kike na wana hizo sehemu mbili. Na hapo sasa kuna kesi mbili. Mwingine anaweza kukuta hiyo ya kike ndio inafanya kazi, mwingine ya kike haifanyi kazi inafanya ya kiume ambao yeye ana maumbile ya kike.
Yeah.
Kwa hiyo ziko kesi za namna hiyo. Ulivyorudi da?
Niliporudi Dar akunipigia simu kwamba yeye yuko Morogoro au vipi amerudi Zanzibar. Nikajaribu kumtafuta mimi, akanifokea sana kwenye simu. Nikarudi Dar. Nilivyorudi Dar, unajua Mungu hadhihakiwi.
Sawa sawa.
Kama ulivyoongea, tunaongea hivi kwa kutoa elimu, kwa kuburudisha watu na kuwaponya.
Yeah.
Ile ilizi sikwambia nimefungwa hapo na bado natamani kwenda kanisani.
Yeah.
Nikafika Jumapili moja nikaenda kanisani na mzigo wangu huko hapo.
Upo ulisahau kutoa au?
Sasa nishaambiwa kinga, kwa hiyo hata kanisani tayari unajua tu kila kitu kishapewa kitu no matter kina faida gani, unaona sehemu yote ni sahihi, au sio bwana?
Ehe. Lakini unaingia kanisani unakumbuka hii ninayo.
Nilikumbuka sasa ndio hivyo, nilikuja kukumbuka, kumbe na ile kitu. Sasa nilichokifanya
Mhm.
nikatoka nikaenda chooni pale pale mlima wa moto,
Eh.
nikakata ile ilizi
Mhm.
nikaitia mfukoni. Nirudi kanisani, brother, niliumwa.
Eh.
Niliumwa homa ya ghafla.
Baada ya kurudi nyumbani.
Yaani kutoka pale chooni, kitendo cha kuikata tu nitie mfukoni nitoe.
Eh.
Niliumwa ghafla.
Eh.
Niliumwa ghafla. Na yule bibie no simu no nini. Mimi sikurudi tena kanisani. Nikaondoka nyumbani pale nikajilazimisha hadi Mwenge. Nafika nyumbani nimekaa kama nusu saa, yule mwanamke ananipigia simu. Anaanza kunilaumu. Wewe endelea na tabia yako hivyo hivyo, sio nini nini. Nikamuuliza tabia gani? Nimefanya nini? Hataki kuniambia ukweli.
Ukweli.
Yeah. Kwa hiyo kaja kujua ile ilizi ilikuwa na maana fulani ambayo yeye anaijua.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tumeendelea kusurvive, nahangaika hapa na pale, hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Akatokea tena siku nyingine huyo huyo mwanamke,
Nani? Aha. Mama Asia, sijui Mama Asia.
simu, Mama City.
Eh.
Pamoja na yote, uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Njoo juu huko.
Yeah.
Nikaenda pale pale tulivyokuja kukutana siku ya kwanza.
Okay.
Akaniambia pamoja umenifanyia makosa na nini na nini, tunaenda tena Morogoro mimi na wewe. Safari hii hatuendi kwa mambo yale pale si na nini na nini bro, tena mimi sikichaa.
Eh.
Tukafunga safari tena.
Mkafunga safari tena.
Tukaenda hadi Morogoro.
Mhm.
Sasa safari naenda kumletea mapicha picha.
Eh.
Nikamwambia nini sasa safari, nimwambia kule mimi tumekuja safari ile nilikuwa na mchumba kule ananisumbua sumbua nikashindwa kukutambulisha, sasa twende nikakutambulisha.
Okay.
Tukaenda hadi pale tukafika tena.
Mhm.
Hakuna cha nini wala cha nini. Tunafika, anaambia twende kwa bibi.
Yeah. Bibi. Yule yule.
Kwa yule yule.
Eh.
Nikamwambia basi sawa, wewe tangulia, ngoja nikanunue sigara dukani. Si nilikuwa na nauli yangu.
Eh.
Yeye anatangulia, mimi nimerudi ndani, nimechukua kibegi changu nikageuka nikarudi zangu.
Mhm.
Alipotoka huko akaanza sasa kunilaumu, anitumia message. Mwisho wa siku zikaanza message za matusi.
Eh.
Shenzi weye, una adabu weye, si nini nini.
Yeah.
Ikawa mwisho ndio nimemkataa sasa. Mwisho wa siku sikumfuatilia.
Mhm.
Ila sasa kuna yale madude dude niliyokuja yatoa wale niliyokuambia inatakiwa yakatupwe wale, tena ndani bado ninayo masufuria yale na hela.
Na hela.
Si nilikwambia bado yako ndani.
Eh.
Huku naendelea huku na huku, nikirudi ndani utamani hata kulala mle ndani, mapicha picha ni ya kwenda.
Okay.
Sasa kila mimi kile nikikutana na mtu yote nikijua huwa ana hekima, nilikuwa najaribu kumuuliza kitu anisaidie kuhusu hivyo vitu.
Mhm.
Nikamfuata si yule jamaa akanielekeza mfuate Anaitwa mzee nani ule?
Yeah.
Alikuwa anaishi kule mtaani kwetu. Yule anajua jua hivi vitu, unaweza kuwa unakaa na mavitu ya kusababisha hata usitoboe wala nini.
Yeah.
Kweli nikamfuata ule babu na masufuria yangu, akaniambia umesikia kijana? Haya mambo yako yote haya nenda ukazike baharini.
Baharini.
Haya ni majini.
Okay.
Na akanielekeza kila kitu jinsi ya kufanya. Ukienda kule ukikosea tu unaweza ukashangaa unakutana na janga.
Okay.
Akanielekeza kila kitu jinsi ya kufanya. Sasa unaendaje kule watu wasikuone baharini saa ngapi? Nikamwambia basi sawa, sitaki watu wanione. Sasa mimi bro sichili mazoezi. Hiyo siku hiyo nikaona sasa hapa nipate sababu kama naenda beach, nikatafuta begi na kile kiroba nikatia ndani. Kawa naanza kukimbia hivi. Sasa sikuangalia muda vizuri. Mimi niliamua kukurupuka tu.
Yeah. Okay.
Kumbe ilikuwa ni saa 8.
Usiku.
Yeah.
Mhm.
Nimekimbia kutoka pale home mpaka Mwenge, nikapita Moroko, nikazunguka hivi.
Mm. Mm.
Sasa nafika pale Kawe, round about pale EFM.
Mm. Yeah.
Kuna ka hoteli fulani inaitwa Piccolo Hotel pale.
Mm.
Kaingia kulia.
Okay.
Hapo lengo sana force mazoezi, naenda kutupa mizigo yangu inaonite.
Inakuletea shida.
Ya. Nakaribia bichi.
Mm.
Nikuta kuna nyumba moja kuna mbwa kama wote hapo kama 12 wakanizunguka, afu na mimi ni muoga wa mbwa.
Yeah. Mm.
Kenda huko hao wengine anavuta ile truck, wengine huko, nikaona mama yangu leo mbwa ananiu.
Yeah.
Ndo akatoka mlinzi, wewe sasa hivi unaenda wapi?
Yeah.
Mwizi sio nini, akanitia mwizi rafiki yangu.
Mm. Aha.
Ile unajua ukijua kujitetea, nikamwambia brother, si ni wanaume sawa.
Yeah.
Au acha nikae kimya hapa, yani kabla hujanijezea watu.
Mm.
Kama utaniua okay, anyway, ila mimi sio mwizi.
Mm. Mm.
Nikamuelezea 1 2 3.
Mm.
Kwa hiyo kilichofanya mimi nije huku na mizigo hapa inanitesa, nikatoa wale madude.
Mm. Yeah.
Masai mpaka nani yeye iende sirudi tena huko.
Yeah.
Nikaenda hadi beach kule bro.
Yeah.
Saa 9 kasoro hiyo.
Mhm.
Kwa sababu aliniambia nikienda kule nigeukie ile bahari, au sio?
Mm.
Naangalia huko nilikotoka, nifukue shimo na nini, afu nikisha nini?
Mm.
Nikishafukua unafukia na makalio.
Mm.
Sijajua kwa nini aliniambia hivyo, kwa sababu wenyewe si anajua.
Ah, okay. Yeah.
Afu mwisho wa siku usigeuke nyuma, ukishafanya hivyo rudi kisha.
Yeah.
Sasa nikasahau huku Masai kaniambia njia nilotokea nisifanyaje, nisirudi.
Usirudi, yeah.
Sasa mimi nimemaliza ile kazi nageuka bana, ngoja nijiongeze nipite njia nyingine.
Mm.
Nakuta ile jamaa limesimama nyumba yangu. Yaani hapo nafikia ile shimo yuko hivi.
Yeah.
Ana manywele kama yote aongei.
Wapi hapo hapo bichi?
Pale pale nilikochimba shimo nyuma pa beach, hapo kulikuwa na mbalamwezi kote kwa kweupe.
Yeah. Mhm.
Kigeuka huko angalia maji miayusho, nikaanza kupata hisia za uoga.
Mm. Yeah.
Huyu jamaa nikamsemesha, blaza mambo vipi, kanuna tu. Bwana bro vipi, kanuna. Da, sasa utakimbia utaenda wapi usiku?
Aha. Yeah.
Nikasema huyu ndio mkali nimbeba nini huyu hapa. Kwa hiyo nilichokifanya, ngoja nirudi huku kwa Masai.
Yeah.
Ile atingishiki huko pale pale.
Yeah.
Nakuja huku mbwa akaanza kunibwekea, nikarudi tena beach. Sasa naogopa kwenda huku, naogopa kuja huku.
Yeah.
Nilichofanya nikajiongeza kutoka pale Msasani beach pale.
Mm.
Nikatembea ufuko kwa ufukwe mpaka karibia mitaa ya Rainbow.
Mm.
Sasa kwenda kule kuna sehemu Mtombezi ulivyokatiza maji yanapita pale. Na maji ni mingi huwezi kupita.
Yeah. Pita.
Sasa nirudi kule tena kuna yule jomba amesimama pale.
Yeah.
Kuna mbwa.
Mm.
Nikaona sio kesi, nikaingia kwenye maji na nguo zangu.
Yeah.
Maji ya humu ile nimepita nilivyovuka kiatu.
Mhm.
Nikarudi nyumbani.
Mhm. Yeah.
Siku ya kwanza, siku ya pili, mzee ananipigia simu.
Nani? Mzee wako?
Mzee, yeah.
Eh.
Ndio umenikosea sana mwanangu.
Mm.
Maamuzi uliyofanya ni bora. Ungenipigia simu kabla hujafanya hiyo kitu.
Mm.
Naomba uje.
Mhm.
Nikamwambia siji tena mzee, siji nyumbani, sitaki.
Mm.
Naomba uje. Akasisitiza, akaniambia hadi mdogo wangu amekufa niende, kumbe uongo niende.
Eh.
Nisingeenda alikuwa anakufa mzee. Kwa sababu kwa tayari nimeenda kumzika mtu.
Ah, okay. Ah.
Nikatafakari nikasema anyway, baba ni baba tu, mimi nikaenda zangu kule.
Mm. Eh.
Safari sasa nikaamua kumuita yeye pamoja na mama, nikamwambia bi mkubwa.
Mm.
Mkubwa akosee, lakini kuna 1 2 3.
Mm.
Nishajua kinachoendelea.
Mm.
Sitaki ifike siku na mimi nikaja kufanya maamuzi yangu, mimi ni binadamu.
Mm.
Kwenda jela mimi siogopi, nishazoea hayo maisha.
Mm.
Kaa na mume wako, mwambie itikadi zote anazonifanyia, mimi naelewa A to Z.
Mm.
Nateseka sana. Nahangaika. Anaonisumbua ni huyu mume wako.
Okay.
Kama ni muongo mzee, nakupa ruksa.
Nitamkie neno baya kama najua nakudhalilisha.
Mm.
Tamka tu neno baya, niwe hata chizi, nitembee uchi.
Mm. Mm.
Kwa hichi ninachokiongea kama kweli najifaidisha mimi au kwa kufurahisha watazamaji, basi nitamkia hata neno moja baya, watu wajue kwamba huyu alimdharau baba yake.
Mm. Mm. Okay.
Wanajua never ever haiwezi kutokea, ila ifike kipindi mzee, inatosha.
Mm. Mm.
Nilivyotoka bichi kwenda kuzika yale mafedha ya zamani yale niliyopewa na mzee,
Mm.
kama nikibahatika kuyauza naweza nikawa ni tajiri.
Mm.
Kumbe mwisho wa siku ilikuwa ni viumbe kama nilivyowajuza.
Mhm.
Ilikuwa ni viumbe, lakini kwa kupitia zile fedha mtu anatengeneza jini.
Eh.
Sasa nimebahatika kufanya vile, nilivyorudi nyumbani nikaanza kuweweseka, nikaanza kusikia mwili najisikia vibaya.
Eh.
Niliumwa, nilikaribia nianze kukata tamaa labda nakufa au ni vipi.
Mm.
Sasa baadaye mzee wangu akanipigia simu.
Mm. Okay.
Ya ilikuwa hivi, kila tukio lolote linalotokea ghafla linalohusiana na vile viumbe ambavyo mzee wangu alihusika, inaweza ikatokea kitu usiku, muda ule ule mzee anapiga simu, mbona unafanya hivyo inakuwaje?
Mm.
Anaanza kunishautia, anajua.
Ah, yeye anakuwa anajua. Okay.
Kwa hiyo kilichotokea akanipigia simu yeye, sikupokea baba marehemu.
Mm. Mm.
Akanipigia babu yangu ambao wao kwa pamoja ndio walifanya taratibu za kuniozesha bibi anaitwa Aisha yule.
Mm. Tumeishia pale, ulikuwa ushaenda nyumbani tayari Mtwara, kwa sababu alisingizia mpaka kuna si mdogo wako kafa, umeelewa eh?
Yeah. Ndio. Amekufa ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi ile wewe ndio ukahisi ah, pengine ni kweli, ukawa umeenda kwenda, lakini ndio ikabidi sasa ukamuelezee pale mama kwamba bana, mume wako ni hiki na hiki, mimi bana sitaki kwenda jela, sijui nini, yani kwa nini mimi ananisumbua nini?
Ndio. Yaani kamuelezea ndio akaniambia ya, na mama akadhihirisha kwamba ni kweli unachoongea. Mimi kama mzazi ilifika kipindi nikawa nadai talaka kwa mume wangu ambaye ni baba yako, baada ya kuja kujua ukweli.
Eh. Mm. Okay.
Lakini nimeghairi kuwa na msimamo wangu wa kumkataa baba yako baada ya wewe kuja kutamka wazi kwamba hauna lengo baya na baba yako, labda kisasi au ni vipi, ila unaongea kwa ajili ya kuwaponya watu na kuwaelimisha, na ukatangaza msamaha wa dhati kabisa.
Yeah. Mm. Okay.
Hicho kitendo na nimeja kujiridhisha vipi kama mama ulivyokuwa unatuma zawadi, no matter mzee alikukosea au alikukwaza, ulikuwa unapiga simu mnaongea mara kwa mara na mnacheka mnafurahi.
Mm. Mm. Mm.
Mama akaona kama ni kweli mwanangu anachoongea ni sahihi.
Yeah.
Sasa baada ya pale sasa
Mhm.
tulivyoongea, mimi nikawa nimemuelewa mama na nini, nikarudi tena Dar es Salaam.
Mm.
Baada ya kurudi, yule kiumbe ikumbuka alishaondokaga, na tangu aondoke tena baada ya kuja ile kila tarehe 13 ikawa tena kimya.
Yeah. Yeah.
Na alivyotoka kwangu alishabeba kila kitu.
Mm.
Siku nimetoka Lindi nimekuja Dar, kuja nyumbani, nimefika usiku.
Yeah. Mm. Mm.
Asubuhi nikafungua kabati, nilikuwa natafuta nguo ya kuvaa.
Mm.
Nikashangaa nguo zote za yule bibie alizokuwa anazitumia akiwa pale kwangu zimerudi tena kabatini.
Hey.
Yeah. Zimerudi vipi?
Zipo.
Nguo zote zimejaa, kuna kabati la nguo pale.
Eh.
Kwa upande mmoja alikuwa anahifadhi yeye, upande mwingine ni mimi hapa.
Eh. Mhm.
Sasa nikajiuliza hizi nguo zimekuja vipi?
Eh.
Au wakati nimesafiri alikuja huyu bibie, kwa sababu tukio limetokea leo naenda kuzika yale mafedha, ikalazimu kesho yake mimi niende.
Mm. Ah, okay.
Kwa sababu mzee alikuwa anatumia na nguvu yake hiyo, akitaka naomba uje. Sina nauli, anatuma nauli. Lakini lazima niende.
Lazima uende.
Nikimtumia message, baba naona una hela, kama ukinihitaji nije huko, fast unatuma.
Eh.
Mimi nina shida na 5,000 tu ya kula leo sina, atatoa viapo vyote.
Eh. Yeah. Mm.
Sina hela kabisa. Ila anavyotaka yeye mimi nikafanya mambo yake kule faster. Hata 200,000 hapo nikaja kugundua kwamba kuna kitu kinaendelea.
Nauli inakuwepo. Okay.
Kilichotokea sasa, zile nguo nikazitafakari.
Mm.
Nikaona sasa mapicha picha haya mwisho wa siku yatanichanganya akili.
Mm.
Yaani unaenda hivi, unazunguka, unarudi tena hapo, unaenda hivi, unataka kwenda hivi, unazunguka tena pale pale.
Yeah.
Matukio yalikuwa ya sehemu moja.
Mm.
Nikasema mimi sio kesi liwao nali.
Liwe.
Nikachukua zile nguo zote, nikazunguka nyuma ya nyumba yangu.
Eh.
Unakumbuka nilikwambia wananchi walichimba ukuta, nyumba yangu sinaninginia juu ili idondoke.
Eh, ili walikuchoka.
Yesu alinichoka kutokana na ya niame.
Walikuwa wanataka hata uhame pale kwa nguvu.
Sasa mwisho wa siku nikapata mdhamini jirani yangu pale, nilimkatia kipande mwanajeshi.
Eh. Mm.
Ase na kugaia kipande kidogo hivi, naomba msaada wako kiasi chochote, sitaki fedha, nijengee huu ukuta. Akanambia hata licha kunigaia sehemu nilishafikiria nikusaidie.
Eh.
Akajenga ule ukuta.
Mhm.
Ile ile sehemu aliojenga
Mm.
mwanzo na mwisho. Sasa mimi sehemu ya mwanzo kabisa ule ukuta wa kukinga nyumba siporomoke sidondoke, nikaziweka zile nguo pale, nikaenda dukani nikachukua mafuta ya taa.
Eh. Mm. Mhm.
Nikamwagia mafuta taa, nikawasha kiberiti. Kilichotokea nguo zile zilivyowaka moto, umewaka moto lile jivu. Mwisho wa siku likubadilika alikuwa jivu. Ninachoongea na maanisha, siwezi kudanganya umma. Baada ya kuisha kabisa ule moto nini pale chini kwenye lile jivu, kikaja kitu cha ajabu sana.
Nini kilikuja?
Kilikuja kitu maumbile kama utupu wa mwanamke. Huko pale chini pale.
Okay.
Kwa nilichokifanya mimi nikaenda kumuita mzee mmoja hivi, anaitwa Mzee Chawalira pale pale mtaani.
Kwa mtu ambaye hajaelewa lugha ambayo kaitumia hapo, maana kujua kuna Wakenya, Uganda, Rwanda, Zambia, kuna Kiswahili fasaha wanaweza wasikijue.
Yes.
Amezungumza ni zile sehemu za siri za mwanamke nyeti zile za kike zikatokea pale wakati amewasha hizo nguo.
Sehemu nyeti. Yes. Yani baada ya jivu hakuwa mwenyekiti, alikuwa ni mzee tu wa hekima pale mtaani.
Ulivyoenda kwa mwenyekiti mzee?
Nikajaribu kumuelezea changamoto ninazokutana nazo.
Kwanza pale ilikuja picha au nani yenyewe?
Imekuja ni sio kitu kama picha, kimekuja kitu live na kiona kiko chini. Maumbile kinacheza cheza hivi.
Chenyewe ni jamaa kimekatwa.
Chenyewe kimekatwa. Nikapata na mshiko, ni kitu ambacho huwezi uka trust, ukanielewa ninavyokuambia. Nikaenda kwa mzee yule pale akaniambia, "Da, hii mimi sijawahi kuwa. Ila sasa cha kufanya, chukua jembe." Kachukua jembe tukachimba pale, tukafukia kile kiumbe, kile kiungo. Ndani ya kumaliza kufukia tu ule ukuta wote umepiga chini dakika ile ile, hakuna mvua hakuna nini. Una ukuta ulijengwa kwa uimara wa ajabu sana. Alijenga engineer pale. Yaani kitendo cha kumaliza yeye anafukia, naona ukuta wangu unadondoka wenye huo, ukapiga chini bunda.
Kodondoka.
Ukadondoka mpaka chini. Kilichotokea nikawa nimechanganyikiwa sana, inakuwaje sijaelewa. Bado wakati huo ikumbukwe kuna roho ilikuwa inanijia kutaka kugombana na mtu bila sababu na nini na nini. Baada ya kudondoka ule ukuta usiku sasa mimi umefika usiku nikaenda kulala. Baada ya kwenda kulala saa sita sita hivi nikajisikia kwenda short call haja. Naingia hivi toilet, naanza kujisaidia hivi, nikigeuka nyuma namuona yule bibie, yule Aisha yuko nyuma yangu hivi.
Yuko hapo hapo nyuma yako.
Sasa ikawa tunachezeshana, ikawa sasa zoezi tena ya kujisaidia, nikigeuka hivi na yeye yuko nyuma yangu, nikigeuka huku si unajua huku sioni, akawa ananizingua mara huku. Mwisho wa siku pale tumejenga kama familia. Nyumba yangu ya kwanza iko juu, kuna nyumba iko chini ya kakaangu wa kwanza wangu kuzaliwa, kuna nyumba ya kakaangu wa mama mkubwa.
Okay.
Yule bibi mwisho wa siku kanichanganya kanichanganya, akakimbia kaingia nyuma kule kwenye nyumba ya kakaangu yule mama mkubwa anaitwa Baba Jamila.
Aha.
Akaenda kule. Sasa wakati huo mimi najua hiki ni kiumbe cha ajabu ajabu, inakuwaje amekimbilia humu ndani. Nikagonga mlango pale kwa bro. Bro akatoka, alipofungua mlango tunaongea, kwa nje kulikuwa na kijimti fulani hivi pale nyumbani, sasa hivi tumekata. Naongea na bro, yule mwanamke naye yuko nyuma ya brother yangu. Nikizunguka hivi kabla sijamwambia anakuja hivi. Nikamwambia kilichonifanya nikuite brother ni hichi kiumbe. Huyu mimi ananisumbua sana, ananitesa na sio kiumbe wa kawaida. Nataka nitambue kutoka kwako. Na hata mara nyingi nikiwaga naye hapo ndani anakuja kuongea hapa kwako. Mchana yeye ni mtu binadamu wa kawaida tu, ila usiku sasa ndio mapicha picha anaanza.
Aha.
Ila kuwaje mnakuwa na ukaribu na kiumbe ambacho si cha kawaida? Bro, wewe ni kigagula au ni vipi? Nataka nijue. Majibu yake akaniambia, wewe ushakunywa pombe yako, ushavuta bange zako, hebu niondokee hapa. Nilichofanya nikataka kumpiga yule bro na ule kiumbe. Kila ninavyo nini sakana nichanganya, nikiingia ukatokea huku. Nikaanza na ule ule bro. Makofi makofi. Asubuhi yake akaenda polisi. Polisi nimeenda kwa mimi nikaongea nini, nikaomba msamaha tu vile, wakanisamea nikarudi.
Yakaisha.
Yakaisha. Sasa kama nilivyokuambia nilikuwa na roho ya shetani. Kitendo cha kutoka kule tuipo ile roho ya kutaka mimi niharibikiwe nipotee.
Ipo ndani. Yeah.
Nimetoka polisi kule. Nimetoka moja kwa moja hadi pale kwa bro. Kwa hiyo ulijua umenikomesha sijui nini nini. Matusi, nikachukua panga nikaanza kumtishia maisha. Yuko yeye na mke wake. Uongo dhambi, sikuwa na dhamira ya kumfanyia kitu kibaya, ila nilijikuta namtolea vitisho shemeji yangu na kaka yangu.
Okay.
Vitisho ambavyo hata wewe usingeweza kuvumilia na mtu mwingine. Wakarudi tena polisi. Nikafuatwa tena na defender hadi Kawe ndani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikaja kutolewa nje kwa dhamana.
Aliyokuja kunitoa nje nani? Rafiki yangu anaitwa Kicheko, yule mtangazaji wa EFM kipindi hicho. Sasa yuko Clouds FM.
Okay. Okay.
Na rafiki yangu anaitwa Tony. Na huyu Tony ni nani na nilikutana naye wapi na alifanya msaada gani kwangu?
Mm.
Leo nitahadithia kila kitu na mwisho wa siku ikawaje.
Okay.
Yeye ndo alibeba maisha yangu, alikuwa na hela zangu nyingi, lakini yeye ndo alikuja kunitia umaskini kutokana na kile kilichotokea mbeleni.
Eh. Okay, sawa.
Tumeenda polisi pale Kawe, mwisho wa siku tukaruhusiwa kwenda mahakamani.
Mm. Mhm.
Shemeji yangu akanambia, huyu wewe ni kaka yako, huwezi ukamfunga, mdogo wako huwezi kumfunga. Mimi nimechoka na tabia zake, kila siku tunashindwa kufurahia mji wetu, vitisho, yeye mapanga na nini.
Eh.
Tukaenda mahakamani kule, nikasomewa shtaka, nikakataa.
Mm.
Tukapangiwa tena siku ya kesi.
Eh.
Kesi imeunguruma, imeunguruma, sasa naona dalili za kufungwa.
Eh.
Tayari kesi imenielemea.
Mm.
Mamangu bado ana huruma na mimi.
Mhm.
Siku ya hukumu sasa ikawa imepangwa.
Eh.
Hapo natuongee na kaka yangu, shemeji yangu na nini, vitisho, wa nini wa nini, wapi, saa ngapi.
Eh. Mm.
Kesi inakaribia siku ya hukumu, judgment day. Mama akamtuma mdogo wangu anaitwa Musa. Akamwambia pamoja na udhaifu wa kaka yako na matendo yake yote maovu, safari anapotea, lakini toto baya ni zuri kwa mama. Kuna dawa mimi nimeenda kwa mganga, dawa ya kesi.
Okay.
Jitahidi kabla siku ya hukumu au siku hiyo ya hukumu anatakiwa afanye 1 2 3. Mdogo wangu ndo akaja kutoka Lindi akaniletea hizo dawa za kesi.
Eh.
Sasa wakati huo bado mdogo wangu naye kuna matukio alishayafanya, nikakosa imani na yeye, nikajua yule unamwamini wewe anaweza kawa ndio miongoni mwa wale.
Okay. Okay.
Na ni kweli kilichotokea bro.
Mm.
Siku ya hukumu ni kesho. Nikapigiwa simu na binti mmoja hivi kipindi na Sali Mlima wa Moto, anaitwa Toida.
Mm. Mm.
Alikuwa ni mhudumu yule dada yule. Hatukuwa na mazoea na nini na nini. Akanipigia simu, wewe kaka Ngarambe uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Mimi niko Mbezi ya Kimara. Nikitaka kuja kwako nafanyaje? Nakujaje? Nikamwambia uko Mbezi ya Kimara, chukua gari za Kawe, ukifika Kawe chukua bodaboda. Bodaboda yoyote mwambie nipeleke kwa Ngarambe Boy. Wote wanajua kwangu kwa sababu mbishi.
Mm.
Au sio bwana?
Eh.
Na kweli demu kaja pale, akaja hadi nyumbani.
Eh.
Nikajiuliza, huyu sijai kumtamkia labda nakupenda au ni vipi?
Eh.
Kitu gani kimemconvince kuja kwangu?
Uh-huh.
Na namba ametoa wapi na kwa kusudi gani?
Mm.
Bro, huwezi amini, kesho ni hukumu.
Yeah.
Bibi akaniambia mimi nimekuja kukutoa wasiwasi, kuna jaribu liko mbele yako kubwa sana. Unahisi kama utapotea. Huwezi kupotea, mimi ndo nimekuja. Nikamwambia hapana, kesho mimi naenda jela.
Mm.
Akaniambia hakuna. Ndio maana mimi nimekuja.
Mm.
Asubuhi imefika vizuri, nimeoga, dogo akaja na zile dawa.
Eh.
Yule bibi akaniambia hizo dawa achana nazo, si umeokoka, achana na mambo ya Kiswahili. Kama unaamini Mungu huwezi kufungwa.
Mm.
Mimi nikajiandaa asubuhi nikatoka hadi mahakamani Kawe pale. Na wakati huo pale mimi wameshanichoka.
Mhm.
Kila mwezi kila wiki ni kesi. Alafu bahati mbaya yangu kesi inaenda kwa mheshimiwa huyu mama mmoja, simtaji jina.
Mmoja.
Kuna siku alisoma kitabu changu, nikawa na kesi nyingine, akaniangalia, vua miwani, nikavua.
Eh.
Ah, wewe si ndio ulinitaja kwenye kitabu chako, afu wewe mara kwa mara unakujaga hapa ulinitaja kwenye kitabu hujanipa shilingi 10. Afande weka ndani.
Eh.
Wakaniweka mahabusu kuanzia mahakama inaanza mpaka saa 10 wanafunga mahakama. Baadaye nikajitetea, nikamwambia je, siku zote ukweli bwana haupingiki.
Eh. Eh.
Kama nilifanyiwa operation wa kutolewa jicho na ganzi sikuisikia, kwa nini udanganye umma?
Eh.
Nimeandika kitabu mimi, kitabu wamesoma hadi maprofesa, sijasoma mimi, nimesoma darasa 7 tu mwisho.
Mm.
Ila ni match talent, nikajiongeza nimeenda chuo. Kwa nini siwaambie watu mimi ni profesa aliyoenda shule vidato? Kitabu kinaandikwa na nani?
Ni kweli.
Sina profesa.
Yeah.
Kitabu changu nimeandika kwa mkono wangu, lakini nasema sikusoma.
Mm.
Kwa nini wadanganya watu nikaja kutaka sifa kwa kitu cha ajabu ambacho kimenitia kilema, na sio sifa labda ya kusoma bwana msomi yule mwandishi wa vitabu, kumbe ni mbu style.
Mm. Yeah. Eh.
Au sio bwana?
Eh.
Si umenisoma vizuri?
Nimekupata. Nakubali.
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni hivyo, nikarudishwa polisi kule baada ya mahakama kuisha, kaniambia sasa
Ehe. Mm.
wewe utabidi urudi polisi kwa sababu ulinitaja kwenye kitabu chako. Achana ile kesi yangu iliyonipeleka kule.
Eh.
Haikuhukumiwa tena ile siku.
Ehe.
Hukumu tena ikapangwa kesho.
Ehe.
Siku ya hukumu bado yule bibie yupo, nikamwambia sasa leo tena nimekaa mahabusu. Mimi sirudi nyumbani.
Mm.
Akamwambia hakuna, bado kuna majaribu mengi yanakuja lakini utayashinda.
Okay.
Imefika siku ya hukumu,
Mm.
kuna karani mmoja hivi akaniuliza, akaniita pembeni.
Mm.
Wewe yule si shemeji yako si ndugu yako, kwa nini msikae pamoja kama familia mkamaliza hili swala?
Mm.
Na acha ukorofi.
Mm.
Kwa sababu hii kesi imekuelemea utafungwa.
Okay.
Mshawishi shemeji yako mkae pamoja. Nikatuma watu wenye hekima, nikamwambia shemeji, hebu nisamehe bure, mimi ni binadamu. Akaniambia wewe nakufunga.
Mm.
Yaani safari hii nakufunga. Kitendo cha kumuomba tu akapata hakika kwamba tayari ananifunga.
Yeah.
Tayari najua kitendo kama nimetubu, kama nimekiri kweli nimefanya.
Yeah.
Akaenda tena kule, amekuja kuniomba msamaha ili kesi ifutwe, inamaanisha nini?
Mm.
Kweli alifanya kile kitu, mimi nilikuwa nakataa.
Yeah.
Sasa imefika kipindi nilikuwa na hasira fasta, nikamwambia sikiliza, huwezi kunifunga. Wewe mwambie hukumu hivyo itakavyokuwa baridi.
Yeah.
Ikafika sasa muda wa hukumu.
Mhm.
Nimeitwa pale, si nilikuwa na rasta, sasa nilikuwa na kofia yangu nilikuwa nimeivaa, picha linaanza.
Yeah.
Nimeenda pale mheshimiwa akaniambia toa kofia, nikamwambia hapana mkuu, hii kofia imestiri nywele, muonekano wangu haustahili sehemu.
Mm. Yeah.
Toa kofia, unashindana na mimi? Afande weka ndani huyu.
Mm.
Nikampigia magoti mheshimiwa, nikamwambia nilijua nikivaa kofia itakuwa labda nimeheshimu mahakama, kumbe bora niwe kama vile nilivyowarisia.
Mm.
Nisamee. Akanisamee.
Aha.
Akaanza pale kutokana na vifungu fulani vya sheria mnamo mwaka fulani hivi kule mchini Uingereza, kuna mtu mmoja anaitwa, akanitajia jina, anafasiri sheria hapo.
Mm. Mm. Okay.
Alishafanya kosa linalofanana kama ulilofanya bwana nani Ngalamba. Nikamwambia yes, la kumtishia mtu kwa kumshambulia mtu kwa maneno na nini.
Yeah.
Lakini baada ya kuja kujiridhisha wafasiri sheria, ndugu yule ikabainika hakuwa na kosa, kwa sababu yeye alitishia kwa maneno na aliwatishia watu wakiwa nyumbani kwao na watu wakakimbilia ndani.
Mm.
Kilichomsaidia mpaka sheria isiyo upande wake, akusukuma mlango akaingia ndani, na maanisha ni maneno tu yalimtoka mdomoni ya kuwa na nia mbaya ya kufanya kitu kibaya.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa kupitia kifungu hicho na historia hiyo, ndugu yangu, mahakama imekuachia huru. Sikuamini, nikamwambia asante Mungu. Shemeji yangu akaniambia bado mimi nakukomesha. Nikatoka pale mahakamani narudi nyumbani sasa Mbezi.
Mm.
Tukawa tunaongozana, mimi niko mbele, shemeji yangu yuko nyuma.
Yeah.
Nimefika hadi sehemu inaitwa Shoko bondeni pale.
Aha.
Ile kambi ya jeshi ya Lugalo kwa chini, kuna mto ule pale, mto Mbezi.
Yeah.
Pale ukikatiza ule ukienda nao moja kwa moja unafika hadi nyumbani.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Wakati huo bado naenda kanisani, sasa niko na Mungu wangu.
Mm.
Sasa kasemaje?
Mlima wa moto.
Ya mlima wa moto. Nimefika pale Shoko, kuna uchochoro hivi panalima lima mboga mboga hivi.
Yeah.
Na ni kweli zamani wakati natumia mihadarati nilikuwa naenda kuvuta pale, kuna rafiki zangu.
Mm.
Pia sina maana kwamba nikimjua Mungu mimi nimtenge rafiki yangu asiyomjua Mungu, James au na wengine.
Mm.
Hapana.
Mm.
Natakiwa mimi niwe kipaumbele kwenda kumconvince yule pale awe kama mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima niwapitie wale pale watu, bwana, ndugu zangu mnachelewa, karibuni kwa Yesu.
Yeah.
Kwa hiyo natoka mahakamani, ngoja nikamshukuru Mungu.
Mm.
I say niwapitie rafiki zangu alafu nikate shortcut niende zangu nyumbani.
Mm.
Hiyo nafika tu namsalimia jamaa wa kwanza, wa pili defender.
Eh.
Wewe ni wote wameanza kukimbizana wakaniacha mimi pale pale.
Eh.
Hiyo natoka mahakamani sijafika nyumbani.
Eh.
Ah, mvuta bangi, piga pingu, nikarudishwa kituoni polisi.
Ehe.
Mara leo kakamatwa na watu wengine waliokimbia kimbia, wamekimbizwa, wamekuja, wamepasuka na vuja vuja damu.
Mm.
Hata mimi nilikuwa nimevaa vizuri, sinatoka mahakamani, tukaenda hadi Kawe polisi pale.
Mm.
Yaani ilikuwa ni bandika bandua.
Mhm.
Tunafika pale, tukashushwa kwenye fenda, ruka kichurachura, tunaingia mlangoni pale.
Yeah.
Akatokea afande mmoja hivi ana rasta, yuko counter pale.
Yeah.
Akamuuliza yule afande, hao wanakosa gani? Akasema hao wavuta bange. Amini Mungu yupo, kama Mungu unamtaja Mungu kwa kumaanisha.
Mm.
Yule mama akasema mbona huyu yuko tofauti na wenzake?
Mm.
Na mimi nikapata nguvu, nikamwambia mama, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilienda kutoa neno pale. Mtumishi wewe unaonekana mvuta bange. Nikamwambia muonekano unaweza kwa kufanya hivyo.
Kwa hiyo wewe ukamwambia kwamba mimi mtumishi pale kwa Mtabangi nilikuwa naenda kuwapa neno.
Au sio bwana? Mimi nilienda kuwapa neno, akamwambia sasa kama unachoongea unamaanisha, hebu njoo hapa.
Eh. Ehe.
Huyu mwacheni kwanza asivue viatu na nini, njoo tuhubirie hapa.
Eh.
Wakaitwa maafande wote ofisini kule, nikatoa neno dakika 2, wakaniongeza dakika zingine 3.
Eh. Mm.
Na neno la kwanza nakumbuka niwaambiaje, ukisoma Warumi 8 sura ya 31 ile Warumi haya 31 mstari wa 8, Biblia inasema sasa tuseme nini juu ya hayo?
Eh. Mm.
Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu?
Yeah.
Kwa kumaanisha nyie, mimi sikwenda pale kwa nia mbaya, nienda kutangaza neno la Mungu.
Mm.
Nikaona wewe afande ni binadamu kama mimi, siwezi kukuogopa, afu isitoshe mimi bosi wako, wewe unanilinda mimi na mali zangu, yani usalama wangu na mali zangu ndio kazi ya wewe afande unaoniangalia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ila inafika kipindi tunaogopana, sio kanuni ya Mtanzania hii.
Yeah, yeah.
Au sio bwana?
Mhm.
Kwa hiyo Biblia ilinipa ujasiri wa kusema kama Mungu yuko ndani wangu, hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kumuogopa, bali nitatii na kuheshimu. Kama kauli mbiu ya jeshi la polisi, Tii sheria bila shuruti.
Ndio. Yeah.
Hata kwa Mungu pia, kila mwenye kutii na kuheshimu lazima ale mema ya nchi.
Sawa sawa.
Basi kilichotokea pale, nikawahubiria wote wakapenda mahubiri yangu.
Mm.
Nimehubiri hubiri wakaniongezea dakika 3.
Mm.
Lakini taswira ya mtu aliyopitia pitia yale mambo, kama ulikuwa jambazi, kuna vielelezo, hata mkunjo mkunjo wa sura, makovu na nini, unaweza kujua huyu jamaa alikuwa ni chafu.
Mm. Mm. Mm.
Yule afande akaniita, asema njoo mtumishi wa Mungu, nipe namba zako.
Mm.
Nikampa namba, akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Ngarambe Bo. EFM na kicheko. Ha, afande mpigie picha huyo. Akachukua simu yake akanipiga picha na nini, tulivyomaliza akaniita njoo mtumishi wa Mungu.
Eh.
Bado unavuta bangi, acha. Nikamwambia haya, nimepona, nitaacha.
Eh.
Nikatoka nje ya geti pale narudi nyumbani.
Eh.
Nikamkuta yule bibie.
Mhm.
Bwana vipi? Si nikwambia uwezi ukanini, uwezi ukafungwa. Nikamwambia nakubali ulichoniambia.
Mm.
Da, sikuamini kilichotokea.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa
Mm.
mimi nikaendelea na maisha yangu.
Mm.
Nikaendelea maisha yangu, mwisho wa siku nikapigiwa simu na mzee wangu.
Yeah. Tena. Mhm.
Iwe sema kuna matukio siku ya simulia kwa mtiririko, unaweza kuona kama mengine anaweza kuguswa sehemu ambayo nishaitaja.
Yeah. Okay, sawa.
Kwa nini nilipata kazi Millennium Towers?
Mm.
Nikaambiwa na bosi wangu tafuta mke uoe, na nikaenda kuoa Bagamoyo na nini, ila baada ya muda mfupi mwanamke alikimbia.
Yeah.
Unajua ni kwa sababu gani alikimbia?
Hatujui.
Na pale Millennium Towers nilifanya kazi kwa muda mfupi, nikapata hela ya kujenga nyumba na nikaishi maisha mazuri sana.
Okay.
Lakini kazi mwisho wa siku ikaja kuyayuka, na baadaye nikaenda Excel Magazine.
Mm.
Ngoja niwahadisie hichi kipengele ilikuwaje.
Sawa.
Mzee wangu akanipigia simu wakati niko na Asma baada ya kumuua tu, ambia mwanangu, bado nina dhamira kukusafisha nyota.
Mm. Mm. Aha.
Nilikuwa naendelea kushangaa lakini nashindwa kujipa majibu. Baba, nimeoa Bagamoyo, wewe uko Lindi, nimekutumia nauli go and return, wewe na mama yangu na shangazi yangu.
Mm.
Nimekuja hapa nimekodi gari 5 kwa gharama yangu.
Mm.
Tumepeleka watu wote Bagamoyo na kila waliokunywa bia walikunywa bia mpaka wakatembelea mikono.
Mm.
Leo nataka kunisafisha nyota kivipi? Sio nyota nikusafishe mimi, uko shamba unahangaika na kilimo.
Mm. Mm.
Unapata hela kwa msimu.
Mm.
Akaniambia mimi nakuja na timu ya waganga wako 5.
Eh. Eh.
Mganga namba 1 alikuwa anaitwa mzee Abasi Mkuruta, sasa hivi ni marehemu. Na siku zote nikimtajaga huyu mzee kwa jinsi alivyonitesa, si mganga, kazi zake Mungu hajazibariki.
Mm. Mm. Mm.
Amekufa babu yangu huko uliko, mimi sikutakii mema, akachomwe moto. Na babu yangu mwingine anaitwa mzee Chapati, au sio bwana? Yeye ndo aliniozesha ule jini Aisha, na yeye katika mlolongo wa kuja safari ambayo nakuhadithia alikuwemo.
Eh. Eh.
Na yeye mzee umetangulia, japo ni babu yangu mzaa mama, tembea mbele, au sio bwana? Kwa sababu ndio alikuwa na mstari wa mbele ya kutaka kuniua.
Eh. Okay.
Wakaja hadi nyumbani, na kuna ustazi mwingine anaitwa Ustazi Abdalla Majaliwa, unajua majina ya kusini, na mganga mwingine nani.
Eh.
Wakaja hadi nyumbani pale.
Mm.
Nikawakaribisha vizuri. Baba akaniambiaje, sisi tumekuja kwenye ziara ya kidini huko Mbagala, kuna kusanyiko la Waislamu na sehemu moja wanaitaga ziara.
Eh. Eh. Eh.
Sasa tumeona tuunganishe kutoka, kuna shehe mmoja hapa na karama, akikufanyia dawa wewe lazima utakuwa tajiri miongoni mwa hao hapa.
Yeah. Okay.
Tafuta vitu vifuatavyo ili tukufanyie hiyo kazi, tukifanya leo kesho sisi tunarudi zetu kijijini, kwa sababu ziara ilikuwa ni siku tuliofika kule Mbagala.
Mm.
Wewe umetoka kule wakalala, asubuhi ndo wakaja nyumbani.
Yeah.
Nikanunua jogoo mweupe na mweusi, kuku hao wawili.
Mm. Uh-huh.
Niko na mke wangu yule wa Bagamoyo ambaye picha ninazo pale, tutaangalia jinsi gani wakaonesha huyu nani unamzungumzia hivyo.
Yeah. Alafu kuna picha hapo. Wengine wako hai, kwa mfano wa Bagamoyo.
Yupo.
Yupo.
Yeah.
Sasa sijajua, lakini kuna sheria fulani hivi mtu unaweza kumuonesha akawa hajapenda. Maana sasa hivi ana maisha mengine.
Anyway, tuachane na hilo.
Tutaangalia cha kufanya. Aha.
Tubaki tu kwenye kutaja majina kwa ajili ya uhalisia.
Mm.
Anyway, picha tuachane nazo. Unaona bwana bro.
Aha.
Kwa hiyo katika harakati za hapa na pale una struggle na nini na nini.
Mm. Mm.
Mimi nikaa natafakari inakuwaje hii.
Mhm. Wako ndani hapo, si ndio wamekuja kuna nini?
Ya.
Jogoo nini sijui.
Wananiambia kila mara niende kusafishwa nyota. Hii inakuwaje?
Mm.
Ni wakatae humu ndani kwangu, niwaletee wenge.
Mm.
Bado nikimwangalia baba yangu nampenda na mthamini.
Mm.
Nikaleta vile vitu.
Mhm.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanapatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.